العالمين وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukusanya tena katika nyumba yake tukifundishana na kukumbushana sira ya wale watu wema waliotangulia, na kama tulivyoagana katika wiki iliyopita tutazungumzia juu ya mauti ya Hussein, namna alivyouawa, na hatukuweza kumaliza kwa sababu ya wakati. Wiki iliyopita tulizungumzia juu ya familia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kina nani. Tukasema ni wake zake Banu Hashim, wakiwa ni familia Ali, familia Jaafar, familia ya Aqil. Hawa watatu ni watoto wa Abi Talib. Kadhalika familia ya Al-Abbas radhiyallahu anhu. Pia tukasema kwamba familia wanaingia katika familia Mtume Ahlul Bait, ni mawalihim, wale ambao walikuwa ni watumwa slaves wakaachiliwa huru. Sasa hao pia wanaingia katika familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati huu kuturuhusu kuanza kuzungumzia juu ya Al-Hussein, na sababu sisi tulileta utangulizi katika darsa hiyo tujue kina nani ndo familia ya Mtume, ni kwa sababu watu hufahamu kwamba familia ya Mtume ni Al-Hasan na Hussein peke yake, na hii ndo fahamu ya Mashia vile wanavyofahamu, lakini ufahamu huu si ufahamu sahihi. Ipo hadithi moja, hadith inayojulikana kama hadith Al-Kisa, na hadithi hii sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha alitoka siku moja, na ili hali alikuwa na nguo nyeusi, na nguo hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amekaa na amejifunika nayo, akaja Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu, faadkhalahu, akamwambia njoo ingia chini ya hii nguo. Akawa amemvisha, akamwambia njoo ingia chini yake. Akaja, qala fadakhala ma'ahu, qala thumma jaa al-Husayn, akaja al-Husayn akamwingiza, fadakhala ma'ahu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapenda wajukuu wake. Qala thumma jaat Fatima, mwenye kututolea hii kisa ni Aisha radhiallahu anha. Haikuchukua muda mama yao akawa yuaja akiona vijana wake wawili wako pamoja na baba yake ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Aisha akasema, faadkhalaha, akamwambia na wewe pia njoo ingia chini ya nguo hii. Thumma jaa Ali, kisha akakuja Ali radhiyallahu anhu, faadkhalahu, akamwambia na wewe pia njoo ingie. Ikawa sasa wote wako watu watano wako chini ya hiyo nguo wamejifunika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaomba dua, akawaombea wao dua, kisha akasoma aya innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt. Sasa Mashia wakachukua kwamba familia Mtume ni Al-Hasan na Al-Hussein na kizazi chao, lakini haqiqat al-amr ni kwamba familia ya Mtume wanaingia wake zake, wanaingia cousin zake wote ambao waliosilimu, Al-Ali ikiwa ni Ali na pamoja ndugu yake Jaafar na Aqil na pamoja na watoto wao. Kadhalika wanaingia Al-Abbas radhiallahu anhu pamoja na watoto wake na wamawalihim na wake zake. Sasa hii hadith Mashia ametumia kama hii ndo wao pia wanaita hadithul kisa, hadithi ya nguo, vazi walikuwa wakivaa. Sasa hilo vazi wakusudia vile Mtume alivyowafunika kwamba hawa, na aya iliyokuja innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt, imekuja Mwenyezi Mungu akizungumzia juu ya wake zake Mtume kwamba ni katika ahlul bait. Sasa ahlul bait ni zaidi hawa watu wanne, si hawa wanne peke yake, Fatima, Ali na Hussein na Al-Hasan.
Ni zaidi ya hapo, na darsa iliyopita tulifafanua zaidi, na mwenye kutaka ufafanuzi zaidi arudie katika darsa ya wiki iliyopita. Nukta ya pili, kuwapenda familia Mtume. Kuna watu ambao wamewapenda kupita mipaka mpaka wakafanya kwamba familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefika daraja kuweza kupeleka mambo dunia na kuwa na super powers, kama ilivyokuwa Shia walivyoweza kuwapatia daraja familia Mtume kwa kuwapenda mpaka wakapita mpaka, wakawafikisha daraja ambayo hawafai kufika, wakafanya kama ni super powers, wakiwa ni kwamba wanaweza kuhuisha mtu akifa, wanaweza kumpatia uhai. Haya ni katika makosa, ili hali kuna wengine wanawachukia familia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hao ni annasiba. Hao ni annasiba, ni wale ambao inapofika siku ya Ashura hao mashia wakijipiga ati kwa sababu ni siku ile ambayo Al-Hussein aliuawa, na sisi twajipiga kujikatakata. Na hawa nasiba kwa upande mwingine hufurahi siku hiyo, hutoa halawiyat, hutoa peremende na hupika kwa furaha. Kwa nini wana celebrate siku Al-Hussein waliokufa? Na hii ni naqid at-tarafain, al-ifrat wat-tafrit. Na sisi Mwenyezi Mungu ametuongoza Ahlus Sunna wal Jamaa, tumekuwa ni wenye kuhuzunika, lakini katika mipaka ambayo sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea. Tayib, familia ya Mtume wako katika daraja tatu. Familia ya Mtume kuna wale ambao ni familia yake na wala si Waislamu. Hao hawana cheo katika Uislamu. Miongoni mwao wakiwa ni Abu Lahab na Abu Talib. Hao hawana cheo katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu maadamu wamemkufuru Mwenyezi Mungu, wao kuwa familia Mtume haiwasaidii chochote. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadith, katika darsa iliyopita tulizungumzia kisa Nabillahi Nuh. Mwenyezi Mungu akimwambia mtume wake, qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik, huyu si katika familia yako. Tuligusia katika darsa iliyopita. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, man batta'ahu amaluhu lam yusri'hu nasabuhu, yule ambaye amali zake zitamrudisha nyuma kesho akhira, hataangaliwa nasaba yake. Wewe ulitoka familia gani? Emwacha tumpitishe akhira. It doesn't work like that. Ndo Mtume akatukanya salawatu rabbi wasalamu alayhi, asema man batta'ahu amalu lam yusri'hu nasabu, yule ambaye atakayerudishwa nyuma na amali zake, basi yeye ni nasaba au familia fulani haitamsaidia. Kwa hivyo Abu Lahab na Abu Talib wao kuwa familia Mtume hawezi kumsaidia. Kisha familia Mtume kuna wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na ni familia yake at the same time. Watu kama hawa ni wale ambao wanaoishi na sisi, imma al-ashraf au al-ahbab au as-sada, hao ni katika miongoni mwetu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuwapende mwanzo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu washaingia katika Uislamu. Kisha tuwapende kwa sababu ni familia yake. Kwa hivyo hawa tunawapenda mara mbili, tunawapenda kwa sababu wao ni waumini na tunawapenda kwa sababu wao ni familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuna daraja ya tatu ambayo ni ya juu kabisa. Hao ni wale ambao ni waumini, tuwapenda kwa sababu wao ni waumini, tuwapenda kwa sababu wao ni familia Mtume. Kisha wana jambo la ziada, tuwapenda kwa sababu wao ni masahaba, mfano wa Al-Hasan na Al-Hussein na Ali na Jaafar na Aqil na Abbas na Abdullah ibn Abbas. Hao ni mifano ya masahaba ambao ni waumini, ambao ni familia Mtume. Sasa hao ndo katika familia Mtume, hao ndo waliokuwa na daraja ya juu kabisa. Ahibati fillah, kusema mtu ni familia Mtume haimaanishi hakosei wala si malaika. Kwa nini? Kwa sababu lazima atakosea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadith, kullu ibn adama khata, kila mwanadamu atakosea.
Wa khairul khata'ina tawwabun. Lakini makosa iko darajat. Kuna makosa yenye kutoa mtu katika Uislamu, ama mtu humfanya asiwe Mwislamu, waliyadhu billah. Kuna makosa yenye kumfanya mtu angukie katika uzushi, kuna makosa yenye kumfanya mtu angukie katika kabair, kuna makosa yenye kumfanyia mtu angukie katika saghair. Ndugu Mwislamu, pia ni vizuri tutambue ya kwamba masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakiwapenda familia Mtume, wa ala rasihim Abi Bakar radhiyallahu anhu. Abubakar radhiyallahu anhu alikuwa akiwafanyia ihsani zaidi familia Mtume kuliko familia yake, akiwafanyia ziara, akienda kuwazuru, akiwaangalia, anasimama na wao wanapokuwa katika furaha, katika dhiki asimama na wao. Yani Abubakar familia yake na familia Mtume, he will always prioritize, atapatia kipaumbele familia Mtume. Kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, Abubakar radhiallahu anhu asema, wallahi, na apa kwa jina la Allah, la an asila qarabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ahabbu ilayya min an asila qarabati, mimi kuwajulia hali na kuunga kizazi familia Mtume inanifurahisha zaidi na napenda zaidi hata kuliko kuwajulia hali familia yangu. Leo ikiwa na option uangalie familia Mtume na familia yako, mwanzo nitaangalia familia Mtume kisha ndo naangalia familia yangu. Na pia Abubakar radhiallahu anhu atupatia sisi wasia ummatu Muhammad, asemaje katika Sahihi al-Bukhari? Asema Abubakar radhiallahu anhu, urqubu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam fi ahli baitihi, ikiwa mwataka kumfanyia khairi Muhammad sallallahu alayhi wasallam na hayuko, basi wafanyie khairi familia yake, itakuwa ni kana kwamba umemfanyia khairi nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu wewe unawaangalia kando na wao ni Waislamu, unasimama nao kwa sababu wao ni familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenye kumfanyia ihsani familia yangu ni kana kwamba amenifanyia ihsani nani? Amenifanyia mimi. Mwenye kumfanyia ihsani mtoto wangu ni kana kwamba amenifanyia ihsani nani? Mimi. Kwa hivyo Abubakar awaambia masahaba ridwanullahi alaihim, Mtume hayuko baina yetu, mwataka kumfanyia wema Mtume, fanyieni wema familia yake. Na sahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakiwatukuza familia Mtume. Umar radhiallahu anhu, moja katika miaka inayojulikana katika khilafa yake inayojulikana kama Amu Ramad, na mwaka huu katika zama ya khilafa ya Umar radhiallahu anhu imeitwa Amu Ramad kwa sababu kulikuwa na ukame, hakuna mvua kabisa kabisa kabisa. Ikawa mpaka upepo ukipiga inabeba vumbi na anga inabadilika kwa sababu ya kutokuwa na mvua. Sasa wakaamua kwenda kuomba na kuswali salatul istisqa, swala ya kuomba mvua. Lakini Amir al-Mu'minin Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, japokuwa yeye alisilimu kabla al-Abbas. Abbas ni uncle yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ammi yake yaitwa Abbas ibn Abdul Muttalib, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaitwa Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo babake Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Abdul Muttalib na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib watakuwa ni nani? Mandugu. Sasa wakatoka nje wakaenda wakaswali, kisha ikafika wakati wa kutia dua. Angalia maneno Umar radhiallahu anhu alisema, Allahumma, ewe Mola, inna kunna idha ajdabna tawassalna ilayka binabiyina, yani talabna minhu dua wa tawassalna biduaihi fatusqina. Umar asema, ya Rab, sisi tulipokuwa tunakosa mvua tulikuwa twaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia yeye, tumwambia ewe Mtume, tuombee tupate mvua. Fatusqina, na Mtume akiomba, akinyosha mkono akituombea mvua, tulikuwa tukipata mvua. Lakini sasa Mtume hayuko, nani atatutilia dua tupate mvua? Wa inna natawassalu ilaika biammi nabiyina fasqina.
Hivi sasa Mtume hayuko, lakini kuna ammi yake Mtume na sisi twakuomba kupitia huyu atutilie dua, twakuomba ya Rab tupatie mvua. Kisha asema qum ya Abbas fad'u lana, ewe Abbas enuka tutilie dua. Kwa nini? Kwa sababu ni familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa Al-Abbas alisilimu kuchelewa, japokuwa Umar ni afdal kuliko Abbas, walimtanguliza kwa sababu ni nani? Ni familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abbas akanyanyua mkono akaomba, Mwenyezi Mungu akaleta mvua. Hii ndo ilikuwa uhusiano baina masahaba ridwanullahi alaihim na familia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituhusia tuwaangalie kando na tuwapende Al-Hasan na Al-Hussein, hawa wawili. Kwa nini? Kwa sababu hii. Katika hadithi iliyokuja katika Jami' at-Tirmidhi, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa sahahahu Sheikh al-Albani, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. Al-Hasan wal-Hussein ni watu wa peponi. Mtume asema hawa ni watu wa peponi. Si watu wa peponi peke yake, bali katika pepo kuna kundi tofauti tofauti. Kuna kundi ya vijana mabarobaro katika janna. Hawa mabarobaro wako na viongozi, wako na maamir. Viongozi wao ni hawa wawili wajukuu wangu Al-Hasan na Al-Hussein. Mwenyezi Mungu amewachagua kwamba hawa ndo watakuwa viongozi wa mashabab katika ahli janna. Hadithi imesema Al-Hasan wal-Hussein sayyida shabab ahli aljanna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia tuwapende hawa wawili kama ilivyokuja katika Jami, katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani Nabii sallallahu alayhi wasallam asema, akizungumzia juu ya Al-Hasan na Al-Hussein, man ahabbahuma faqad ahabbani wa man abghadahuma faqad abghadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yule ambaye atakayewapenda hawa wawili Al-Hasan na Al-Hussein basi amenipenda mimi pia. Waman abghadhahuma, na yule atakayewachukia hawa wawili basi amenichukia mimi pia, waliyadhu billah. Kwa hivyo Uislamu na sheria ya Kiislamu yatuhimiza tuwapende na tuwazingatie familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, Hasan alizaliwa mwaka wa 3 wa Hijra na alizaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Hussein akazaliwa mwaka wa 4 wa Hijra, na alizaliwa katika mwezi wa Shaaban. Hawa wawili walikuwa wamepishana kwa miezi kadhaa au mwaka, na walikuwa wakitembea pamoja, watu watafikiria ni mapacha kwa sababu umri mwaka mmoja tofauti, so the kind of the same size, kama size moja. Na Al-Hasan na Al-Hussein, Mtume SAW sallam amewasifu hawa wawili na tumezungumzia juu ya sifa zao. Ahibati fillah, kuuawa kwa Al-Hasan na Al-Hussein mpaka wao kuuawa, kuna mambo kadhaa yalitokea mpaka ikafika hapo. Sasa tutarudi nyuma kidogo, kisha tutafika hapo, kisha ndo tutafafanua zaidi. Tukitaka kujua Al-Hasan na Al-Hussein waliuawa namna gani, basi turudi nyuma katika mwaka 11 wa Hijra. Mwaka huu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwaka alikufa na kutuacha. Siku ya Jumatatu katika mwezi wa Rabiul Awwal tarehe 12, na katika tarehe hii ndio siku alizaliwa nani? Naam, naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam tarehe 12 Rabiul Awwal, sio? Na hiyo ndio siku alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ulama wamekhtalifiana, je, alizaliwa tarehe ngapi exactly? Lakini wote wamekubaliana kwamba alikufa siku ya Jumatatu tarehe 12 Rabiul Awwal. Hii siku ya Jumatatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata ziara. Aliyemfanyia ziara ni Jibril alayhi salam. Akamwambia, ya Muhammad, Mwenyezi Mungu akupa khiari, akupatie umri ubakie duniani ama uende kwake. Hadith katika Sahihi Muslim, Aisha radhiallahu anha asema Mtume saa sallam yuko katika chumbani, alikuwa katika nyumba ya Aisha na amelala, kichwa chake imekuwa kizito, yaumwa, hata alfajiri hakuweza kuswalisha. Abu Bakar radhiallahu anhu ndo alikuwa akiswalisha. Walipokuwa akiswali katika safu, akafanya hivi pazia. Mtume aliswali peke yake chumbani, na akakuwa ni mwenye kunyanyua pazia namna hii, akawa ni mwenye kuona safu watu masahaba wameswali, na nuru wa mwangazo wa uso wake, watu wakajua Mtume amepona. Sasa karibu hata swala zao kuharibika. So Mtume saa salam akawapatia ishara, endeleeni na swala, wakafunga. Abubakar radhiallahu anhu yeye kuswalisha, ajua kwamba Mtume amepata nafuu, akaenda zake shambani, kwa sababu mtu lazima kutafuta riziki. Akiwa kule shambani apata salamu kwamba Mtume ashakata roho, ashakufa. Na Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikata roho na nimemshikilia kichwa chake baina kifua changu na mapaja yangu, nimemshikilia hivi. Asema namsikia Mtume akisema bali rafiqil a'la, bali rafiqil a'la, bali rafiqil a'la. Aisha akasema nikajua Mtume alimeuliza swali na hakutuchagua sisi, amechagua kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema namtaka rafiki yangu aliyekuwa juu. Amkusudia nani? Amkusudia nani? Allah. Ikafika safari, Mtume akafa, akakata roho. Sasa hapa lazima tufahamu ya kwamba Mtume hakusema mimi nikifa achaguliwe mtu fulani au fulani. Mtume hakuchagua, lakini kulikuwa na ishara ya kwamba Abubakar atakuwa kiongozi. Mwaka wa 10 wa Hijra Mtume alienda haji, yeye ndo akawa kiongozi. Mwaka wa 9 wa Hijra Mtume hakuenda haji, lakini alimtuma Abubakar kuwa kiongozi. Katika kuswalisha akamchagua nani kuswalisha? Abubakar radhiallahu anhu. Sasa kulikuwa na mambo mingi, Abubakar alikuwa akitangulizwa, na mwanamke mmoja alikuwa na jambo, Mtume akamwambia nirudie baadaye. Akamwambia nikikukosa niende kwa nani? Asema ukinikosa wewe nenda kwa Abubakar. Sasa ishara zote zilikuwa zinaelekeza kwamba Abubakar ndo atakuwa kiongozi, lakini Mtume hakutamka kwa ulimi. Masahaba wakakuwa ni wenye kupata confusion. Muhajirin wanaangalia kivyao, Ahlul Bait kivyao, Al-Ansar kivyao. Sasa wakakusanyika katika Saqifati Bani Saad, Al-Ansar walikuwa pale. Abubakar akasema mchagueni Umar. Umar akasema la, Abubakar atakuwa kiongozi. Na Mtume SAW sallam alikufa Jumatatu, hakuzikwa Jumatatu, hakuzikwa Jumanne on Tuesday, alizikwa Jumatano, alizikwa on Wednesday, siku ya tatu baada ya kufa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa sema tu, walikuwa wakichagua kiongozi, nani mwenye kupeleka umma na kuongoza. Mwaka huo Abubakar akachaguliwa kuwa khalifa, akaenda mpaka mwaka 13, kwa sababu hizi miaka ni vizuri tufahamu. Mwaka 11 Mtume amekufa, Abubakar akawa kiongozi. Mwaka huo aliokufa Abubakar akawa kiongozi. Ikaenda mpaka mwaka 13 Abubakar akafa, lakini Abubakar hakufanya kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuachia umma wachague wenyewe. Yeye alimchagua mwenyewe kiongozi, alisema mimi naenda na Umar ndo kiongozi, istikhlaf. Akasema Umar ndo atakuwa kiongozi. Sasa Umar kuwa kiongozi kulikuwa hakuna khilafu. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe ndo amefanyaje, amechaguliwa na kiongozi aliyekuwa kabla yake. Sijui kama tuelewana. Sasa mwaka 13 alipokufa Abubakar, Umar akawa kiongozi. Umar akaendelea kuwa kiongozi kwa muda wa miaka 10.
So miaka 13 tuongeze 10 itakuwa tumefika miaka mingapi? 23. Mwaka wa 23 wa Hijra ikatokezea musiba. Umar radhiallahu anhu alikuwa ni mwenye kudungwa kisu ili hali yoswalisha alfajiri akiwa mbele ya waumini, akadungwa kisu na mmoja anayejulikana kama Abu Lu'lu al-Majusi, na alikuwa ni kafiri. Abu Lu'lu al-Majusi alipomdunga kisu, akawa ni mwenye kumdunga kwa kisu chake ilikuwa na inchi mbili, two edges. Sasa alitia hivi akatia hivi akatoa matumbo. Sasa ikawa Umar yoswalisha na yoshikilia matumbo yake, na watu hawaendelei kuna nini msikitini. Sasa wengine wakaja kumshika katika masahaba katika safu. Abdurrahman bin Auf akaingia pale akawaswalisha watu akakhafifisha kumaliza, na huku jamaa wajaribu kumshika na yeye arusha rusha kisu hivi. Umar hakufa peke yake, masahaba wengine walikufa siku hiyo kwa sababu aliwadunga watu wengi. Mwisho wakafanyaje? Wakachukua nguo wakamfinika. Alipoona sasa hapa hakuna njia, akafanyaje? Akajidunga yeye akajiua. Akaja tabibu daktari akamuuliza, je, vipi hali yangu? Umar akajibia akamwambia, hatuoni hii ni hali nzuri. Yule daktari akaitisha maziwa akasema, leteni maziwa. Umar radhiallahu anhu akapewa maziwa. Alipokunywa ile maziwa, maziwa yakatoka katika kidonda tumbo ikiwa vile vile. Akamwambia, mimi sioni wewe kama utabakia, mimi ningekuhusia wewe utoe wasia, toa wasia kwa sababu hutabakia baada hapa. Umar radhiallahu anhu alikuwa na hamu mbili, vitu vyake ilikuwa viwili, he only had two things he wanted. Kitu cha kwanza alikuwa na hamu ataka kuzikwa pamoja na Mtume SAW sallam na Abu Bakar, na alipata alhamdulillah. Alimtuma mtoto wake Abdullah ibn Umar akamwambia, nenda kaniombee ruhusa kwa Aisha. Na hiyo lilikuwa chumba rumu moja, Abu Bakar, Mtume amezikwa sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar kisha Umar. Sasa kulikuwa nafasi moja. Abdullah ibn Umar akamwambia Aisha, Ummul Mu'minin, babangu amenituma kwako, aomba akuwe pamoja na marafiki zake, duniani alikuwa nao na akhira atakakuwa nao. Aisha akasema, hii nafasi nimejiwekea mimi, nikifa mimi nizikwe hapa pamoja na Mtume na Abubakar ambaye ni babangu, Mtume ni mume wangu, Abubakar ni babangu na mimi, lakini leo hii sehemu nitaitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nitakuachia wewe Umar. Sasa Abdullah ibn Umar yarudi, yamwona Umar amwona mtoto wake yarudi. Alipoona yarudi akaambia, nikalisheni, nikalisheni. Akakalishwa, akaambiwa, akamwambia niambie wamesemaje? Akamwambia abshir, utakuwa pamoja na marafiki zako akhera pia kaburini. Wasia wa pili, jambo la pili ambalo alikuwa na hamu nayo ni nani atakuwa kiongozi baada yake. Umar radhiallahu anhu akachagua watu wa sita, akawachagua hawa watu wa sita: Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Abdurrahman ibn Auf, Talha ibn Ubaidillah, Zubair ibn Awam na nani? Saad. Akasema chagueni mmoja katika hawa. Hawa ni katika ashara al-mubashirin, na mutamchagua mtu mmoja, na ikitokezea draw 3-3, Abdullah ibn Umar mtoto wangu aingilie kati, lakini yeye si wa kuchaguliwa. Mimi nimebebeshwa masuhulia na mtoto wangu asibebeshwe, lakini yeye kura yake itakuwa ni yenye kugawanya nani mwenye kwenda. Abubakar akasema, Talha akasema mimi sitaki uongozi, Abdurrahman akasema sitaki, Ubaid Talha, Saad akasema sitaki, na Abdurrahman bin Auf, Zubair na Talha na Saad, hawa wanne wakasema hatutaki.
Wakabakia nani wawili? Ali na Uthman. Abdurrahman bin Auf akasema nipatieni muda. Akazunguka Madina akataka kujua watu wangependa nani awe kiongozi katika hawa wawili. Akaona kwamba watu wamemtegemea nani zaidi? Uthman ibn Affan. Akasema Uthman ndio kiongozi, wakapiga kura na Uthman akachaguliwa kiongozi namna hiyo. Kwa hivyo mwaka 23 Umar yuafa na Uthman yafanywa khalifa. Uthman akawa khalifa kwa miaka 12. So miaka 23 ukiongeza miaka 12 inakuwa ni miaka mingapi? Naam, 35. Kwa hivyo tuko 35 Hijri, tuko mwaka 35 wa Hijra. Ndipo akauawa pia Uthman radhiallahu anhu. Kuuawa kwa watu wawili katika ummatu Muhammad imesababisha fitna kubwa sana. Kuuawa kwa Uthman na kuuawa kwa Al-Hussein. Hao wawili walipouliwa imesababisha tafarruq na imekuwa ni shari kwa fitna na mitihani. Uthman radhiallahu anhu aliuawa na watu wanaojulikana kama Al-Khawarij. Walimuua wakisema kwamba huyu ni kafiri. Na Uthman radhiallahu anhu siku aliyekufa alikuwa amefunga na umri wake umefika miaka 80, na alikuwa ni mtu wa ibada. Alikuwa ni katika masahabi wachache ambao waliohifadhi Qur'ani. Alikuwa akiswali rakaa moja usiku peke yake, na hiyo rakaa moja alikuwa akimaliza Qur'ani yote katika hiyo rakaa moja, radhiallahu anhu wa ardhah, na umri wake miaka 80. Akaota, na alikuwa na yuafunga mchana. Akaota Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, utakuja kufuturu na mimi peponi. Na hao Khawarij walikuja wakati wa haji. Na wakati wa haji watu wa Madina wengi wameenda wapi? Hata watu wa Madina wengi wameenda wapi? Wameenda Maka. Ali na Al-Hasan na Al-Hussein wakawa wao ndo wanamlinda katika nyumba yake, wakipishana. Ali akisema nendeni mbakieni katika mlango. Kisha Uthman akasema msinilinde, nendeni zenu, sitaki Waislamu damu yao imwaike na mimi ndo sababu. Kwa hivyo mimi nina Mwenyezi Mungu, go, nendeni. Wakaenda zao kwa amri ya nani? Ya Uthman mwenyewe, kwa sababu Uthman asema nyinyi mutapigana na hapa watu watakufa na chanzo itakuwa ni mimi. Kwa hivyo sitaki kwa sababu ya damu ya Muislamu kumwagika kwa ajili yangu, wacha wafanye wanachofanya, nendeni zenu. Na hao walikuwa wakimwambia Uthman, hufai kuwa khalifa, give it up. Na Uthman hakuacha kuwa khalifa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Uthman, Mwenyezi Mungu atakuvisha joho, atakuvisha joho, na watakuja watu wataki kukuvua na nguvu, usiwasikize wala usivue joho hilo, ni mafumbo. Sasa ilipokuja khilafa na wale umwambie toka katika khilafa, na ni watu wachache tu, Uthman akakumbuka yale maneno Mtume akikusudia ni joho ni nini? Ni yeye kuwa khalifa. Sasa yeye hakushika, hakubakia pale kwa kupenda dunia, alibakia pale kwa sababu Mtume alimpatia wasia sallallahu alaihi wasallam. At the same time yajua yuko katika haki, hakutaka watu kufa kwa ajili yake na damu kumwaiwa kwa ajili yake. Akaambia watu nendeni zenu, wacha niwe peke yangu. Akaota Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, utakuja peponi kufuturu na mimi. Wakaja Khawarij wakaingia na Uthman asoma Qur'ani, wakampiga na upanga na kumuua. Damu yake ikamwagika katika Qur'an iliyokuwa akisoma katika aya fasayakfikahumullah, Mwenyezi Mungu atakutosheleza. Na hii mashaf iko mpaka sasa. Mashaf Uthman ile ambaye ilipigwa na upanga na damu ikamwaika, yasemekana iko mpaka sasa katika nchi inayojulikana kama Tajikistan. It's still there, it's preserved. Ahibati fillah, tumefika mwaka 35. Sasa kuuawa kwa Uthman ikawa ni fitna na nishari kwa umma. Kwa nini? Kwa sababu Uthman ameuawa kwa dhulma, lakini mushkila waliomuua si makafiri, waliomuua ni Waislamu wenzake. Sasa ikaleta balaa. Watu katika Madina wakamchagua Ali kuwa kiongozi, wakasema wewe kuwa khalifa. Baadhi ya watu wakasema, familia ya Uthman wakasema la, hatukubali, hatukupatii bai'a uwe khalifa mpaka umlete ama uwalete wale ambao walikuwa ni responsible kumwaga damu ya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Katika watu ambao walisema mimi sina shida wewe kuwa kiongozi, lakini mwanzo wale waliowaua walete, kisha tutakubali, wacha tulipize kisasi. Katika watu ambao walikuwa na msimamo huo ni Muawiya ibn Abi Sufyan, na Muawiya ibn Abi Sufyan ni kazini yake Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Kando na hayo, yeye alikuwa ni amepewa cheo, he was appointed. Uthman alipokuwa khalifa alimfanya yeye awe governor wa Sham. So Muawiya akasema nitakupatia bai'a, lakini mwanzo wale waliomuua Uthman walete, watie katika mikono yetu. Ali akasema la, mwanzo nichagueni mimi kwa kiongozi, kisha nitawaleta, nitawatafuta. Sasa nyinyi hamujanichagua, vipi nitakwenda kuwachukua watu? Mwanzo kubalini mimi ni kiongozi, I have authority. Sasa hapa ikatokezea tafarruq, and for the first time Waislamu wakaganyika katika kundi mbili chini ya viongozi wawili. Sasa Uthman, Muawiya akawa yasimamia Sham na Ali akawa yasimamia, akaenda mpaka Iraq na Hijaz akiwa yeye ndio yasimamia al-Iraq. Ali radhiyallahu anhu ilipofika mwaka 40 wa Hijra, mwezi mtukufu wa Ramadhani tarehe 21, akauawa. Wale ambao waliomuua Uthman wakisema kwamba hao ni yeye hafai kwa kiongozi, waliokuwa na hizo fikra ya makhawarij wakaja wakamua Abdurrahman, wakaja wakamua Ali radhiyallahu anhu. Na walipomuua, na baina hapo ilitokezea vita, afwan, mwaka 35 mpaka mwaka 40 ilitokezea vita baina masahaba, jeshi la Muawiya na jeshi la Ali, nani ambaye atakayekuwa ni mwenye kuwa kiongozi. Hali kama hiyo ikaleta kila mmoja na mwenzake yuko sawa, hata masahaba wenyewe ikawa moja, kundi moja wako na Muawiya na kundi lingine wako na Ali, mpaka masahaba wakauawa wenyewe kwa wenyewe wakauana, ikaleta fitna. Mwaka wa 40 akauliwa Uthman Ali radhiallahu anhu. Aliyemua Ali ni Abdurrahman ibn Muljim. Huyo Abdurrahman ibn Muljim alikuwa katika Khawarij, akamua Ali radhiallahu anhu. Alipomua akawa ni mwenye kufurahi akisema, mkono huu ndo nilotumia kumpiga nayo huyu kafiri Ali ibn Abi Talib. Hii mkono ningependa nikatwe ili hii mkono itangulie janna kabla mimi sijafika janna. Waliyadhu billah. Mtu kufikiria kuingia peponi kwa kumua Ali radhiallahu anhu. Ali alipokufa, alipouawa kwa dhulma, sasa watu wa Iraq wakasema tumchague nani kiongozi? Wakasema tumchague mtoto wa Ali wa kwanza. Nani huyo? Who's the first son? Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu. Al-Hasan akapewa bai'a. Al-Hasan akawa khalifa kwa miezi 6, lakini hakuweza Kustahimilia kuona kwamba Waislamu wako chini ya viongozi wawili. Akataka kuwaleta watu pamoja. Mwaka 41, so alikufa 40 Uthman Ali radhiallahu anhu, kisha Al-Hasan akawa kwa miezi 6 akawa khalifa, tukaingia mwaka 41 Hijra, 41 Hijri. Al-Hasan ibn Ali radhiallahu anhu akasema hakuna shida, mimi wacha nirudi nyuma, wacha tuangalie maslaha ya jumla, turudi, wacha Muawiya nimpatie bea, nikubali yeye kuwa kiongozi. Na hili ni jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiria na kuambia watu. Kivipi? Katika mji wa Madina siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yatoa khutba. Katika hali ya kutoa khutba katika msikiti akaingia Al-Hasan, na Al-Hasan ni mdogo, mtoto mdogo. Huyu Al-Hasan akawa ni mwenye kutambaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa rahma, ni wapenda watoto. Mtume sallam akashindwa kujizuia, akashuka kutoka mimbar, akambeba Al-Hasan na kumbusu na kumnusa na kumkumbatia. Kisha Mtume sallam akasema, sadaqa Allah, innama amwalukum wa auladukum fitna, watoto na mali ni fitna. Kisha ikashuka wahi, akaambiwa juu ya huyu mtoto unayemkumbatia atakuwa na cheo gani? And alikuwa ni mdogo bado. Mtume sallam akawaambia masahaba, inna ibni hadha sayyid, mtoto wangu huyu mnamuona ni sayyid. Wasayajma'u Allahu bihi baina alfi'atayn adhimain, na Mwenyezi Mungu atamtumia huyu mwanangu kuwaleta watu wawili, kundi mbili, kuwaleta pamoja ili wawe moja. Sasa maneno haya hayakufahamika mpaka ilipofika mwaka 41 wa Hijra, akaamua kuwakusanya kundi yake na kundi ya Muawiya kuwa pamoja, wote wawe chini ya khilafa ya Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Nafikiri tumeelewana, sio? Mwaka huu, mwaka 41 wa Hijra, katika tarehe ya Kiislamu 41 Hijri inajulikana kama Amul Jamaa, mwaka wa jamaa, yani imerudi watu, imerudi uongozi chini ya kiongozi mmoja. Tayib, huyu akaishi kwa muda. Baada hapo mwaka 49 Al-Hasan ibn Ali naye akafa. Katika mambo ambayo husemekana katika tarikh, Al-Hasan ibn Ali aliuawa kwa dhulma. Kivipi? Walitia sumu, walitia sumu. Riwaya ziko nyingi, lakini ilivyokuja katika vitabu minha Al-Isaba na Tarikh al-Islam na Al-Bidaya wa Nihaya Al-Imam Al-Kathir na pia kadhalika Hafidh ibn Abd al-Barr na kadhalika Ibn Kathir na kadhalika Imam al-Dhahabi. Al-Hasan aliuawa, lakini aliuawa namna gani? Alitiliwa sumu katika chakula chake. Man asema Al-Hafidh Ibn Hajar ya kwamba Umair ibn Ishaq aliingia yeye pamoja na mwenzake kwa Al-Hasan ibn Ali, na wakamwona Al-Hasan ibn Ali hali yake nzito. Al-Hasan akasema, qad suqitu sum miraran falam usqa mithla hadha, wamenitilia sumu mara kadhaa, lakini hii ya sasa walionitilia wamenipata, sijapewa kama hii. Faatahu al-Husayn ibn Ali, asema Umair ibn Ishaq, tuko pale, ghafla akaingia Al-Husayn ibn Ali. Al-Husayn ibn Ali akamuuliza, man saqak, niambie ndugu yangu, nani amekutilia hii sumu? Faaba an yukhbirahu, akasema sikwambii, kwa sababu nikikwambia nitafungua mlango mwingine, mimi na yeye tutapambana mbele ya Mwenyezi Mungu. Ahibati fillah, katika tarikh yako maneno ya ukweli na ya uongo. Katika maneno ya uongo ni kwamba Muawiya ndio aliyemtilia sumu, na hii si sawa, kwa sababu Muawiya ni sahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muawiya yuko na daraja katika sheria, katika dini ya Kiislamu. Muawiya ni katika masahaba ambao Mwenyezi Mungu alimchagua yeye na Mtume alimchagua yeye kuandika wahi ya Qur'an. Qur'an ikishuka, Mtume alikuwa hajui kuandika. Sasa alikuwa akimuita Muawiya, njoo andika aya hii. Yasemekana si yeye bali ni mtoto wake Yazid. Yasemekana si yeye lakini ni nani? Ni mke wake ndo alimtilia sumu, kwa sababu aliahidiwa atapewa pesa akimtilia sumu. Lakini yote hakuna any proof. Lakini hivyo ndo alivyokufa Al-Hasan mwaka 49 wa Hijra. Sasa ndo tunapofikia katika maudhui yetu Al-Hussein. Al-Hussein ilipofika mwaka wa 60 wa Hijra, na Muawiya ndo khalifa katika dunia nzima, Waislamu wako chini ya uongozi wa Muawiya kuanzia mwaka 40 amul jamaa 41 mpaka 60, takriban miaka 20 wote wako chini ya uongozi wa Muawiya. Ilipofika mwaka 60 wa Hijra, Muawiya naye ikafika siku zake radhiallahu anhu, akafa Muawiya. Lakini alipochagua kiongozi hakumchagua Al-Hasan, hakumchagua afwan Al-Hussein au mtu mwingine, alimchagua mtoto wake Yazid ibn Muawiya. Na huyu Yazid ibn Muawiya si sahabi. Huyu Yazid ibn Muawiya hana fadla kama walivyokuwa na wenzake. Sasa Waislamu kuwa chini na zama hizo walikuwa wako masahabi wakubwa, miongoni mwao ni Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Al-Hussein ibn Ali, Jabir ibn Abdullah, Abdullah ibn Zubair, Anas ibn Malik. Walikuwa wako bado masahaba ridwanullahi alaihim. Lakini Mwenyezi Mungu huchagua saa zingine utaona kiongozi na kuna watu wema au wazuri kuliko yeye, lakini atachagulia yeye. Mtihani. Habari zilipofika Madina na Al-Hussein ibn Ali yuko Madina, gavana wa Madina mbio akaenda kwa Al-Hussein akamwambia, nipe bai'a, bai'a nipatie pledge ya kwamba Al-Hussein, wewe umekubali kwamba Yazid kuwa khalifa kama vile ulivyomkubali babake Muawiya, wewe na ndugu yako Al-Hasan. Akamwambia tukutane kesho mbele ya watu. Gavana akasema sawa. Usiku huo huo Al-Hussein alifunga virago yeye na familia yake nini, akamwambia haya, sisi hatubaki hapa, twendeni. Wakakimbia wakaenda Makka. Akaamua kukaa Makka, na watu hawakufurahia Yazid kwa kiongozi, kwa sababu kuna watu bora kuliko yeye. Kukaa Makka akawa yupata barua kila siku. Ulama wa tarikh wanasema ikafika mpaka barua 60 kwa siku moja kutoka watu wa Iraq, wanamwandikia, wanamwambia njoo, sisi tutasimama na wewe, sisi tulikuwa pamoja na babako Ali, tulikuwa pamoja na ndugu yako Al-Hasan, japokuwa yeye ndo aligeuka baadaye akajisalimisha kwa Muawiya, na sisi tuko na wewe. Kwa siku anapata barua 60 in a day kutoka watu wa Iraq. Al-Hussein akasema mwacha nithibitishe hii. Muslim ibn Aqil ambaye ni kazini yake Al-Hussein ni Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib, na huyu ni Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Ali na Aqil ni mandugu, kwa hivyo hawa watakuwa ni cousins, abnao umum. Akamtuma kazini yake akamwambia, nenda Iraq kaangalie, je, haya yanayosemekana ni jambo lipo ama hakuna?
Alipofika Muslim ibn Aqil katika mji wa Kufa akapokewa vizuri, na alipopokewa wakatoka watu 12,000 wanampatia pledge, wanasema tumekubali Al-Hussein kwa kiongozi, tumekubali Al-Hussein kwa khalifa wetu. Na governor wa Kufa yuaona what's going on, lakini kwa sababu ni Al-Hussein mjukuu wa Mtume, hakutaka Al-Hussein kupata madhara, so akajifanya kama haoni, tunavyosema lugha mtaani, akajitia hamnazo, akajifanya there is nothing, yualenga. Lakini watu wa fitna wako kila mahali na kila zama. Wakatoka watu kutoka Iraq wakafika mpaka Sham, akamwambia Yazid, wewe walala hapa, yule gavana wako tuliokuwa naye kule Kufa yaona kwamba watu wanapetoa bai'a kumpatia Abdullah, kumpatia Al-Hussein, wala hafanyi chochote wala hakuletei ripoti, wewe kaa hapa uzubai. Fitna. Yazid akamtuma kijana mmoja anayejulikana kama Abdullah ibn Ziyad, na laiti hangemtuma. Abdullah ibn Ziyad ni askari na ana umri wa miaka 28, only 28. Na wajua kuna watu wengine watafanya vitu anything ili wapande cheo, watawasikiza viongozi, they'll do anything wapande cheo haraka haraka, bali saa zingine watafanya ziada ili waweze kupandishwa cheo haraka haraka. Akapewa barua, akaambia ingia pale, thibitisha, na ukifika pale wewe ndo governor. Yule governor aliyoko pale atolewe kazi, aachishwe kazi. Abdullah ibn Ziyad akaingia Madina, akaingia mji wa Kufa ili hali mutalathimul wajh, amejifunga, na akajifunga namna watu wakifikiria kwamba huyu ni Al-Hussein ibn Ali. Lakini alipewa pale aende akafanya mambo mawili. Jambo la kwanza athibitishe je, hili jambo Al-Hussein ni kweli? Jambo la pili amtoe yule governor, yeye ndo awe governor. Kwa hivyo hakuenda straight kwa governor kupeleka barua, alijifunga funga akaingia katika mji wa Kufa. Na Muslim na Aqil alipoona watu kwamba wameingia, aliandika barua kwa Al-Hussein akimwambia nini? Njoo. Akamwambia njoo hapa, mambo ni mazuri, ni vile tulivyodhania, bali ni ziada. Sasa Al-Hussein kule akafungwa safari kuja wapi? Kutoka Maka kuja Kufa, na watu wanamsubiri Al-Hussein kuingia Al-Kufa. Akaingia Abdullah ibn Ziyad amejifunga funga, watu wakaona huyu mtu si mtu wa hapa, wakafikiria yeye ni Al-Hussein. Akipita akisema, wakimwambia assalamu alayka yabna binti Rasulillah, salamu alaikum, ewe mtoto wa binti wa Mtume, kwa sababu Al-Hussein mamake ni Fatima binti Rasulillah, babake ni Ali ibn Abi Talib. Sasa Abdullah ibn Ziyad akajua kwamba haya yanayosemekana ni ukweli, kwamba watu wanamsubiri nani? Al-Hussein. Akaenda mpaka kwa gavana ofisi yake, akampatia barua, akamwambia wewe toka, mimi ndo gavana sasa. Na aliingia akiwa na watu 17 peke yake, hakuingia na jeshi. Abdullah ibn Ziyad akawa ni mwenye kutaka kujua huyu Al-Hussein yuko Makka, nani yuko hapa mwenye kuendesha hii operations? Lazima kuna mtu. Abdullah ibn Ziyad akawa ni mwenye kumtafuta Muslim ibn Aqil, lakini hajui yuko wapi na yuko na nani. Ubaidullah ibn Ziyad akataka kujua ni nani mwenye kupeleka mambo katika mji wa Kufa na ni nani mwenye kufanya hii harakati ya watu kumpatia bai'a al-Hussein na al-Hussein hayuko. Akatumia hila, akachagua mmoja katika watumwa wake waliokuwa wakimfanyia kazi, wakamchagua yeye awe ni mwenye kuchukua pesa na kujifanya kwamba ametoka Sham, na yeye yuamsupport al-Hussein wala hamsupport Yazid.
Akajifanya ameingia mjini na ana pesa za dhahabu. Alipofika akasema, sisi tumetoka Sham na niko na amana hii mali ya watu wa Sham, tunataka kumchagua kiongozi na sisi hatumtaki Yazid, kiongozi bora tumemwona ni Al-Hussein. Kwa hilo nataka kumfikishia hii amana na nitoe bai'a. Akapelekwa mpaka kwa yule ambaye aliyekuwa akimsimamia Muslim ibn Aqil, akimweka kwake. Maashara almuslimin, ilikuwa ni Hani ibn Urwa ndo alikuwa akisimamia operations katika yale ambayo yakifanyika katika mji wa Al-Kufa, na yeye ndo alikuwa akimwangalia Muslim ibn Aqil. Yule akapelekwa mpaka kwa Hani ibn Urwa. Hani ibn Urwa akazichukua zile pesa na kumpelekea Muslim ibn Aqil, lakini hakujua kwamba lilikuwa ni mtego. Na shida iko hapa. Hani ibn Urwa alikuwa akidhihirisha kwamba yeye yuko pamoja na Yazid, akienda kwa governor, lakini kwa chini chini alikuwa yuko pamoja na Al-Hussein. Sasa hii ikawa ni sadma, ikawa ni shock kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Akamwalika, kisha akamwambia, wewe mtoe Muslim ibn Aqil. Akamwambia mimi sijui wasema nini. Akamwambia hujui sio? Akamuita yule mfanyakazi wake, akamwambia huyu si alikupatia pesa? Sasa hapo siri ikafichuka. Akasema simtoi Muslim ibn Aqil. Na Ubaidillah ibn Ziyad, kama mwakumbuka, tumesema kwamba aliingia mji wa Kufa akiwa na watu 17 peke yake. Akachukua upanga na kumshtua nao na kumkata mpaka damu ya Abdullah Hani ibn Urwa ikaanza kumwaika. Familia na kabila ya Hani ibn Urwa waliposikia hivyo, wakaja mpaka wakazunguka kasr, ile nyumba ya gavana wa Al-Kufa. Ubaidillah ibn Ziyad yuko na watu 17, haizi kupambana na kabila nzima. Akasema mimi sitaki kumudhi wala nini, ilikuwa nataka tu information kwake, lakini sina dhamira mbaya. Akatumia siasa na mali mpaka watu wakaenda zao, wala hakumdhuru tena Hani ibn Urwa, lakini alimwambia kaa, usitoke nje, amri. Muslim ibn Aqil alipopata hiyo habari ya kwamba Hani ibn Urwa ana shida na ameshikika katika kasri hiyo, akawaita wale ambao akatuma salamu kwa wale watu 12,000 waliotoa bai'a kwa Al-Hussein. Akawaambia twendeni, njooni tumtetee Hani ibn Urwa na tumnusuru, kwa sababu yeye ndo aliyetukaribisha katika mji wa Al-Kufa na yeye ndo atakayempokea Al-Hussein atakapokuja Kufa, na Al-Hussein nishamtumia salamu, yuko njiani yuaja. Kwa hivyo twendeni. Sasa watu 12,000 wakakuja watu 4,000 peke yake. Hao watu 4,000, Abdullah ibn Ziyad naye akatumia siasa, akawa ni mwenye kutumia mali na kutumia watu na saa zingine kuwatishia kwa kuambia, sikizeni, nyinyi mkinigusa jeshi iliyokuwa Sham itakuja na itawafagia na kuwamaliza nyote. Saa zingine akiwapatia mali wale viongozi wa kabila, saa zingine kutumia wazazi, amwambie mzee, nenda kachukue vijana wako pale, kwa sababu watakufa, utakosa mtoto. Baba yuakuja shika watoto wake, ambie sikizeni, aliyo mambo al-Hussein tuachane naye, twendeni, yuwatoa. Akuja mama aona watoto wake, ambie hamna radhi zangu, twendeni. From 4000 mchana waliokuwa pamoja na Al-Hussein walikuwa 12,000, walipoitwa wakakuja 4000, 4,000. Haikufika jioni, kutoka 4,000 wakabakia watu wangapi? Who can guess? 70 people. Wakabakia watu 70. Ilipofika jioni watu 70. Ilipoingia giza maghrib wakapungua wakawa 30. Giza lilipotanda wakapungua wakawa 10.
From 12,000 to 4,000 to 70 to 30 to 10 people. Haikufika asubuhi ila Muslim ibn Aqil ameachwa peke yake. Iko wapi ile bai'a waliompatia? Walivunja ahadi, na tayari Muslim ibn Aqil ashatumana salamu. Muslim ibn Aqil, kwa sababu ya wakati nitarukaruka, Muslim ibn Aqil akashikwa. Siwezi kueleza details alishikwa vipi, lakini kwa sababu ya wakati akashikwa, akauawa. Lakini kabla kufa alikuwa na ombi, asa I only have one request, munikubalie niandike barua kwa Al-Hussein. Akamwambia, na mtu anayekufa akiwa na request yake ikiwa mwamua, huwa last request hupatiwa. Hata wale ambao wanauawa katika jela au katika nchi hizi ambazo labda watu wanapouawa wana last meal request, ile last meal, ile chakula anayetaka kabla kufa, kupigwa electrocuted kwa kiti au anything au kukata kichwa, yuapewa. Alhasil, akaambia sawa, akaandika barua kumwelekezea Al-Hussein, akamwambia inna ahla al-Kufa kadhabuni wa kadhabuk wa laysa lilkadhibi ra'i farji'. Akaambia sikiza, watu wa Kufa wamenidanganya na tayari washakudanganya, na mtu mwongo maneno yake huwezi kuyachukua, kwa sababu katika dunia you can deal with everyone except a liar. Mtu mwongo, cause chochote inatoka katika mdomo wake hujui ni ukweli ni uongo. Akaambia walaysa lilkadhibi rai. Akatumana na akauawa. Ubaidillah ibn Ziyad akamua Muslim ibn Aqil. Al-Hussein alipokuwa akitoka Maka alitoka na familia yake, watoto wake na watoto wa ndugu yake Al-Hasan ambaye aliyemtangulia kufa, kadhalika watoto wa Muslim ibn Aqil na wengine. Watu wakamzuia, akamwambia usiende. Katika watu ambao walimzuia ni Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya ni ndugu yake Al-Hussein na ni mtoto Ali ibn Abi Talib, lakini mama yake ni tofauti kutoka kabila al-Hanafiya. Akamwambia, ndugu yangu usiende, watu wa Kufa wajua vile walivyomfanya baba yetu na ndugu yetu, kwa hivyo don't go. Akaja Ibn Abbas, akaja Ibn Zubair akamzuia, akakataa. Ibn Abbas kutoka Madina ashasikia kwamba Al-Hussein ashatoka Maka, akakata njia kutoka Madina akaenda naye kule mbele mbele, akamwambia rudi, akakataa. Abdullah ibn Umar akamwambia rudi, akakataa. Sasa kule alipopata salamu Al-Hussein akaanza kutuma watu watumwa kwenda kumrudishia information. Alipofika yule mtumwa akashikwa akauawa. Akamtuma wa pili kupeleka kwenda kuangalia, kwa sababu yeye yuwakuja yuelekea Al-Kufa yukaribia, lakini yotuma mtu aende akapeleke salamu kwamba imebakia siku kadhaa tufike. Alipofika mtu wa pili akauawa, lakini kabla kuuawa alitangaza kwa sauti ya juu akasema, jamaa, Al-Hussein yuko njiani. Sasa siri ikatoka kabla kuuawa, akauawa naye. Sasa yule ambaye alipewa barua ile alikuwa akijulikana kwa jina Al-Ash'ath. Barua ya Muslim ibn Aqil kumpatia nani? Al-Hussein, kumwambia hawa watu si watu wa sawa, wamevunja ahadi, usije. Al-Ash'ath alipopata habari hiyo, na alikuwa ni askari wa Ubaidillah ibn Ziyad, alikuwa mkubwa wa jeshi, akatumana ile barua kwa nani? Kwa Al-Hussein. Sasa Al-Hussein alipopata ile barua na amekaribia mji wa Kufa, na Ubaidillah ibn Ziyad akatuma salamu akasema, mimi sitawezana kupambana na Al-Hussein, nitumieni jeshi. Sasa kulikuwa na jeshi karibu na Iraq, walikuwa wakienda kupambana na Waturki. Wakapewa amri, nyinyi msiende kupambana na Maturki, nendeni katika mji wa Kufa. Na aliyekuwa kiongoza ni Umar ibn Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, babake ni sahabi Saad ibn Waqas. Jeshi watu 4,000. Sasa njiani akuja kupambana Al-Hussein ibn Ali wapata ile barua, akifungua aona kwamba watu wa Kufa wamebadilika, akaamua kurudi nyuma, lakini waliokuwa wamemzunguka wakamshawishi, wengine wakamtia moyo, wengine wakawa na hasira. Katika wale ambao walimtia moyo wakamwambia, watu wa Kufa wamevunja ahadi kwa sababu Muslim ni Aqil, lakini wewe ni mjukuu wa Mtume, hawezi kukufanya hivyo. Na kwa upande mwingine wakawa ni wenye kumtia hofu kwa kusema Muslim ni Aqil, watoto wake wamekuja, asema vipi baba yetu ameuawa hivi, twende tukalipize kisasi kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Hali hivyo mwisho wakaamua kwenda. Sasa wanapokaribia Kufa katika mji wa Karbala, akauliza mji gani huu? Akamwambia Karbala. Akasema karbun wa bala. Pale akapambana na jeshi lile, jeshi ya watu 4,000 chini ya uongozi wa Umar ibn Saad ibn Waqas. Alipoona ile jeshi akaona kwamba hakuna kufika Al-Kufa, wakaamua kurudi. Umar ibn Saad ibn Abi Waqas babake ni sahabi, akamuuliza wataka nini? Ambia maadamu hapa hakuna mwelekeo na hatuwezi kuingia Al-Kufa, na Karbala na Kufa zimekaribiana, ni kama mji mdogo karibia na Al-Kufa. Akasema maadamu imekuwa hali ni hiyo, mimi unipatie request moja katika haya mambo matatu. Imma maadamu hatuwezi kupigana na jeshi watu 4,000, imma jambo la kwanza muniruhusu nirudi pale nilipotoka. Alikuwa ametoka wapi? Alikuwa ametoka wapi? Makka. Jambo la pili akasema haiwezekani, basi wacha niende Sham nikapambane na nikamuone Yazid ibn Muawiya, tuzungumze moja kwa moja kwa uso. Haiwezekani. Khiari ya tatu, muniache. Hamutaki nirudi Makka nilipotoka, hamutaki niende Sham kumwona Yazid, basi khiari ya tatu muniache mimi niende katika thughurul muslimin, nikajiunge na jeshi wanaopigana na wasiokuwa Waislamu ili nikufe shahid fi sabilillah. Umar bin Saad bin Abi Waqqas akaona hii ni kitu maakul, akarudi akatuma salamu kwa gavana ambaye ni huyu mujrim Ubaidillah ibn Ziyad. Ubaidillah ibn Ziyad akaambia haiwezekani, mambo mawili, yaje hapa Kufa anipe mkono na aseme mkubali Yazid kuwa kiongozi, la sivyo tutamua pale alipo. Akamtuma mmoja hujulikana kama Shamr, akamtena akampatia mali, make sure ni moja katika haya mambo mawili. Walipofika hiyo sehemu na Umar bin Saad bin Waqas akaona kwamba wako vile, wakaamua wakasema hapa hakuna kumlazimisha. Wengine wakasema la, tutamlazimisha. Sasa ikatokezea khilaf katika jeshi wa watu 4,000, wakisikia dhiki, huu ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakatoka kutoka jeshi wakaungana na Al-Hasan ibn Ali na familia yake, wakamzunguka wakamlinda, wakasema hamuwezi kumfikia yeye mpaka mupitie kwetu. Sasa wale walipoona kwamba hawa wanajeshi wenzetu wameturuka, wakaanza kupigana hapo kwa hapo, na ilikuwa tarehe 10 siku ya Muharram ambayo ndio siku ya Ashura.